Wataka hivi kweli jamani?
Nikuulize, unaona mwanaume gani ambaye ana pesa? Sasa kama ungekuwa na mwanaume ana pesa, sasa ingekuwa ametubadilishia maisha yetu hapa nyumbani. Kila siku namsema sema mwanaume wangu mie, kila siku namsema sema, shida nini? Wewe ushamkataa.
Hata kama, lakini sio huyo mkuta makopo. Sio yule ndugu yangu. Hujaona na mezo wote huko mtaani mpaka yule mwangalie.
Kwani wanawake wangapi wanaume ambao hawana mbele wala nyuma? Mimi bwana wangu mie anakuwa na ufadhali, lakini bado naongea, shida nini?
Ana wafadhali gani? Yaani tuna shida ni kutuongeza matatizo hivyo kweli?
Bwana yeye sitaki kusikia bwana, mimi nalala zangu. Kila siku nasema, kila siku wewe vipi? Ah, niache.
Ah, mimi nasema ukweli na ukweli nauma.
Ah. Kila siku namuongelea, kila siku namuongelea, muache ndio shampenda. He? Ndio niache sasa. Wewe vipi?
Zama.
Yaani kila siku wewe, kila siku wewe. Ha?
Umezidi na hujaona bwana uko nao.
Uniache sasa. Hii kwani wewe?
Yaani kukaa kote huko kutembea kwa naona namng'ang'ania tu, namng'ang'ania tu. Wana wengine hujawaona.
Ndio muache.
Mwache kitu gani?
Vipi?
Tembea nao waone.
Vipi?
Ah.
Mbona naona unachoka sana leo? Nini?
Hamna kawaida.
Asante. Mimi nakuletea nini zawadi moja kubwa hii. Message.
Message gani?
Ndio inatoka kwa nani? Kwa Samson. Ndio. Anakutumia. Yaani nilikuwa press, nilikuwa tu haraka kabisa. Ndio anakuja sema mwanangu mfikishie hapo shemeji yako.
Ujumbe?
Ujumbe. Nitaka kufungua sasa, mimi naogopa sinaona. Basi mimi nakuleta, mimi naondoka.
Lakini kwema huko.
Ah, ajambo, tuko vizuri.
Na yeye yuko sawa?
Niko saa ila sasa tunaona mama yangu anani mafubo. Mimi namkuta hapa tu njiani tu hapa ananibadilisha sema nikufikishie. Yaani nilikuwa kule mfuto bora hapa basi. Napita huko mimi naenda.
Sawa, haina shida.
Haya basi tu pamoja.
Haya. Ndio mama, nimepata. Asante kwa dua zako. Maana mimi sikutaka mwanaume ambaye ana fedha, nilitaka mwanaume wa kweli.
Unaona eh? Huyo ndio mwanamume sasa mwanangu, maisha mazuri utayapata kwa mume wako, hela nyingi utapata wewe na mume wako, kila kitu kizuri utapata wewe kwa mume wako. Si umenielewa mwanangu eh?
Gashaji anaye yani ananitambazia maneno mabaya kwamba mwanaume wangu sijui yupo hivi, yupo hivi. Ila mimi hata sipati maneno yake. Yaani sijui hata ikoje.
Wewe hata
Nini? Yaani sijui hata ikoje.
usimsikilize lile chizi. Lishazoea wanaume wanaocheza show kwenye mabaa. Si umenielewa mwanangu? Mwanamume, hebu naje tulieni hapa. Mwanamume MZOA taka ndio mwanamume. Si umenielewa? Wewe mwenyewe ndio utamweka usafi yule mwanamume.
Nimekuelewa.
Mwanamke ndio anatakiwa uweke usafi mwanamume, kuanzia nguo zake mpaka chakula chake mpaka anapolala. Kwa yule mwanamume atakuwa mzuri ukiwa na wewe na atazidi kuwa mzuri. Utakuwa mkubwa na akili zako za kikubwa sasa hivi. Ule ndugu yako achana naye.
Mbona anakubandwania akienda kukutangazia kwa watu?
Anibandui chochote lakini sasa yani anaponitangazia kwa yeye anaongea maneno mabaya kweli. Yaani sema basi hivyo hivyo mimi naendelea naye hivyo hivyo.
Msamehe bure dada yangu. Ajui alitendalo.
Hata hivyo
Si umenisikia mwanangu?
nakusikia mama.
Si umenielewa? Mradi mwenyewe mwanangu umekubaliana naye mwenyewe.
Kuelewa mama.
Basi mwanaume kashakuwa mzuri tayari. Si umenielewa? Yule chizi achana naye. Nimemsogoa hapa, nimemsogoa hapa. Limeondoka hapa limenuna. Nimemwambia kwa nini mnakaa kila saa mnamsogoa mwenzio? Nimemkanya na nimemsema sipo. Akirudia tena, mimi yule nitapambana naye. Wewe usiongee naye mwanangu, umesikia? Wewe jua ustaarabu wako, jua shughuli yako ikifika mwanangu, nitawaita marafiki zangu, nitakufanyia kitchen party, utaniambia mwenyewe baadaye, mama nataka ununulie kitu fulani, nitapambana mwenyewe, michapati yangu hii itatoka tu. Leo imebaki, kesho itatoka. Nacheza mchezo, nitakununulia unachotaka mwanangu, umesikia? Dali mwanangu.
Yaani nitashukuru kwanza, naisubiria hiyo siku kwa hamu. Nasubiria hiyo siku kwa hamu sana.
Haya mwanangu, basi chai umekunywa?
Nishakunywa chai mimi.
Chai basi chukua hivi vyombo vipunguze punguze vipeleke ndani. Ile chupa ya chai vipeleke peleke ndani, umeambiwa njoo chukua na hivi, peleka hivyo, chukua na hapa, nenda ndani.
Samahani kwa kukuita maeneo haya,
Hata usijali.
ila natumaini patakuwa mazuri sana,
Kwa kawaida tu. Kwa kawaida.
ila nimeona ni vyema sana ili mradi tuweze kuzungumza mambo yetu kwa siku ya leo.
Shida, tuzungumze tu.
Sawa, nimekuita hapa ili tuzungumze mimi na wewe kuhusu masuala ya mahusiano yetu. Mimi nimeona kuzunguka bila mahusiano yoyote na kuzunguka tu na mahusiano ambayo sio na msingi, bora mimi nikuoe.
Nataka kunioa?
Ndio,
Upo serious kweli au?
ndio, niko serious na hapa karibuni nataraji niandike barua ili niweze kuileta kwenu.
Unajua kuna mambo ya utani lakini sio hilo. Unajua hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo upo serious kuna nataka kunioa? Sawa, mimi sina kipingamizi kwa kuwa nakupenda.
Nashukuru sana kusikia hivyo, kwa sababu sina lengo la kukuchezea na lengo la kukupenda daima, na sihitaji ukajutia kwa nini nimekupenda, na pia sihitaji hata siku moja ujirushe machozi na kusema kwa nini mimi nilikwambia nakupenda. Mimi na mapenzi ya kweli juu yako.
Sawa, mimi sina kipingamizi. Kwa kuwa nakupenda, sina kipingamizi chochote. Na nimefurahi sana. Na imani hata mama nikimwambia, atafurahi sana. Atafurahi.
Nashukuru kwa hilo. Je, naweza kukumbatia?
Sawa, haina shida. Haina shida.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante kwa upendo wako.
Haina shida.
Karibu.
Asante dada, mambo. Ulizia nguo bei gani? Unauzaje?
20.
Na vipi?
Hiyo gauni hapo 25,000. Na kile kigauni kifupi pale
20,000.
Sawa dadangu, asante.
Kwa nyingine hizi huku juu. Ni wewe tu. Au mtolee ipi?
Ninahitaji kile kigauni.